Kujitokeza kwa ugonjwa wa COVID-19 katika miezi ya hivi karibuni imebainika kupelekea kupungua harakati mbalimbali za kijamii ikiwemo sekta ya utalii hususan hapa kisiwani Pemba. Hayo yamesemwa na mkuu wa idara ya makumbusho na mambo ya kale Pemba, Salum Sefu Yusuf, huko ofisini kwake jengo la makumbusho na mambo ya kale Old Fort, yani Ngome Kongwe, lililopo Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, alipotembelewa na wanafunzi wa skuli ya Mtambile Sekondari na kuwaomba wadau na watalii mbalimbali hususan watalii wa ndani na nje kujitokeza kwa sasa baada ya kupungua kwa ugonjwa huo.
Ukiangalia kipindi kile cha janga la corona, ambapo na karibu kusema kuwa hakuna hasa wageni wa kutoka nje ambao wanatembelea katika maeneo haya, lakini baada ya kumalizika kipindi kile cha miezi mitatu, sasa hivi naona wageni wanaanza kuingia kama kawaida yao. Ushauri wangu au wito wangu ni kwamba walioko nje ya nchi au waliomo ndani ya nchi ambao kwa pengine ni wazawa wa visiwa hivi Unguja na Pemba, wajaribu au wapendelee sana kutembelea katika maeneo ya makumbusho ili kujua asili zao na asili za mababu zao zinatokea wapi. Na pili, nawaomba watu kuja makumbusho ili unapokuja makumbusho unapata kubadilishana mawazo na wale ambao kwamba umekuja kuwakuta.
Naye Maalim Yahya Mbaruk Muhammad kutoka skuli ya Mtambile Sekondari iliyopo mkoa wa Kusini Pemba akizungumza baada ya kukamilisha ziara yao katika jengo hilo la makumbusho, pamoja na mambo mengine, amesema lengo la ziara hiyo kwa wanafunzi wao ni kuwathibitishia wanachosoma katika swala la makumbusho kipo pamoja na jamii kiujumla.
Wanafunzi wengi ama jamii na kuwa na mtazamo potofu kuhusiana na somo la historia, wanavyozania kuwa somo la historia ni somo la uongo na ni somo la upotoshaji. Katika kuthibitisha hilo, ndo maana tukaandaa ziara hii fupi kwa ajili ya wanafunzi kuja kujionea, je, historia ni uongo ama ni ukweli mtupu, ili waweze kuja kushuhudia wao wenye wao.
Wakizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzao kutoka skuli hiyo ya Mtambile, baadhi ya wanafunzi wameelezea furaha yao juu ya vitu ambavyo wamejifunza na kuahidi kuvifanyia kazi kivitendo.
Kwanza nimeona kidude cha kuivishia maziwa.
Nimejifunza jinsi majahazi ya zamani yalivyokuwa yakitengenezwa.
Wito kwa wanafunzi ambao hawajapata fursa hii bado, naomba tu waje katika maeneo haya ili waweze kujifunza historia, ili waweze kujua asili yao kwa ujumla.
Nawaomba waondoe hisia hizo za kufikiri kama ni wazungu tu wanaofaa kufanya utalii, bali ni sote tunatakiwa utalii ili kujua mambo ya kihistoria, maana tunapata kujifunza mambo ambayo ulikuwa hujawahi kuyajua, unapata kuyajua kihistoria.
Ziara hiyo kutoka skuli ya Mtambile iliyoko mkoa wa Kusini Pemba ilikuwa na dhamira ya kujifunza mambo mbalimbali ya kihistoria na asili pamoja na tamaduni. Aidha, ilihusisha kutembelea jengo la Ngome Kongwe Old Fort lililopo Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, Rasi Mkumbu Wesha pamoja na Mkamandume Pujini mkoa wa Kusini Pemba. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Sediali, Jicho Letu TV, TZ Online.